Machibya niache. Machibya usiniue. Machibya.
Nakuja. Nakuja.
Ila kuna taarifa ya kushangaza sana.
Taarifa ipi hiyo?
Kuna
Mbona kimya?
wanakuja.
Basi funga kinywa chako.
Amani iwe juu yako tabibu wetu.
Nanyi iwe juu yenu. Watu wangu muhimu ninaowaamini ni nyinyi peke yenu.
Ni nyama. Hauna ruhusa ya kupeleka taarifa kwa tabibu mkuu. Hili lililojitokeza lisirudie tena. Unapopata taarifa hakikisha umezileta kwetu, na ili ni onyo, sio ombi. Kafurudome ndujuje.
Baba, mimi cha kwanza naomba nikiri makosa. Nimekosea. Na nakuahidi sitorudia tena. Na sitofikisha kwa tabibu wangu. Naomba nisamehe kwa hili.
Wewe kilichokuleta tena hapa nini? Ina maana wewe niongee mara ngapi kwa sikuhitaji nyumbani kwangu?
Lakini mama, mimi namtaka mume wangu.
Mume wako yupi? Hivi wewe haya mahusiano, yani wewe kuwa na mume umeanza kuwa nawe? Mimi mwenyewe niliolewa, usinione hivi. Niliolewa tena, ndoa yangu ilifunga mtaa, usitake kunichanganya. Hapa nyumbani kwangu sikuhitaji. Binti bana king'ang'anizi.
Sasa mimi siwezi kuishi bila mume wangu. Mimi nimechoka kuishi peke yangu mama.
Sasa kama wewe uliokutana naye ukubwani huwezi kuishi bila yeye, vipi kuhusu mimi ndio mzaa? Unadhani naweza kuishi bila yeye? Naomba utoke. Yaani sitaki nitumie mabavu. Naomba utoke binti.
Bwana mami, sitaki kutoka. Mimi namtaka mume wangu, lakini mama jamani, mbona unanifanyia hivyo jamani mama?
Sasa naomba uondoke. Unaondoka uondoke. Sijawahi kufa. Kufa huna faida yoyote ile. Kazi kuniharibia tu mipango yangu. Kama unakufa wewe kufa, mimi sijali chochote sasa hivi. Mambo yangu hayajakaa sawa.
Habari yako?
Safi, shikamoo.
Marahaba. Kwanza pole kwa msiba kivuli. Alafu Sandra, hapo ulipo ni mfu unayetembea. Basi ngoja tu nikuombee dua kama we mwenye hujui. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
We mama we, mbona unaongea vitu vitata hivi? Kwanza unamaanisha nini? Alafu unajua nikienda kukushtaki unaweza kufungwa kwa kosa la kunitishia maisha.
Unanitisha? Na mimi wala sikutishi Sandra. Yaani hiyo ndio hali halisi ya maisha yako. Kwa hiyo sasa usiolewe na huyo Machibya. Kwani Machibya yupo tu kwa ajili ya maslahi ya shangazi yako. Kwa hiyo suka, Hatua tena mapema tu, vinginevyo utakufa.
Hivi wewe mama zimo kweli? Au kipa kashaa magolini? Maana sikuelewi maneno unayoongea, unalopoka lopoka tu. Alafu nisikilize nikwambie, kwa taarifa yako, mimi sifi leo wala kesho na hata mtondogoo.
Oh. Sasa na mimi kwa taarifa yako tu, kipa golini yupo. Yaani Diala ametulia, mashuti ya mbali na ya karibu, kristi za kutosha. Umenielewa wewe? Ila pole sana kama ujui, sisi tupo karibu kula hizo pilau zako zote mbili, za ndoa na ya kifo chako. Kwa hiyo zinaambatana tu, yani zipo karibu. Two in one. Ziko hizi. Kwa hiyo
We mzee, yani fanya ufanyavyo uje umchukue mwanao. Yaani simuhitaji kabisa kumuona nyumbani kwangu, naomba uje umchukue mpaka nitakapomaliza mambo yangu.
Sailata, ujue ifike kipindi tuheshimiane kidogo. Yaani si kwamba labda ninavyokupa heshima ukajiona unaniweza sana. Eh bwana, mimi muuni wa zamani. Kama kipo unachojivunia wewe na mimi kipo ninachokijua ambacho naweza nikakuzimisha dakika moja. Sasa kwa kifupi, mimi siji kumchukua mtoto wangu. Na kama wewe gwiji sana, mle nyama kabisa. Usinipande kichwani kiasi hiko bwana.
Yaani wewe ndio utachagua kati ya mambo mawili, uzima wa mwanao ama uje ufate mzoga wa mwanao. Na nadhani unanijua vizuri, sirudiagi jambo mara mbili.
Samahani mama.
Nani unamuomba samani? Wewe umenigonga tena kwa makusudi, mimi unanipiga kikumbo mzee mzima mimi. Kwenu hakuna wazee kama mimi. Tena umeshinda hata kunisalimia. Umenamkia mimi wewe leo? Eh? Si umepita tu hapa na ukanipiga kikumbo? We binti, unalingia nini hasa?
Lakini sijakusudia, ni bahati mbaya tu mama yangu.
Bahati mbaya? We unamjua bahati mbaya? Sasa nisikilize we msichana. Maana nyinyi mnalingalinga sana.
Kuja kumfuata mwanangu akiwa mzoga, kabla hujatimiza azima yako, nitakuwa na mimi nimeshakubadilisha jina. Tena tafadhali ondoka katika nyumba yangu. Nitakuja kukuzingua. Toka nakwambia. Au kuna kitu kingine unataka kwangu? Wewe sio type zangu bwana. Maana sije kwa unajileta mwanao, sikuja kuchukua mwanao, kumbe unataka vitu vingine. Mimi sihitaji, sikuhitaji na wala sikuogopi. Ondoka.
Sawa. Mimi naondoka. Lakini sihitaji kuja kuliliwa. Na huo mdomo wako uliokuwa nao, utaona nitakachokufanya.
Nenda bwana. Wewe unanipigia piga kelele za toka nakwambia. Na siku nyingine ukija nitakuzingua ujue. Kwani Sailata mimi ananichukuliaje yani kwa mfano? Ashukuru sana yani amenikuta nimepoa kichwa changu. Ila nasema mimi nasema naweka hii ahadi. Ipo siku Sailata mimi tutagawana majengo ya serikali.
Kama wewe unalingia mchana, basi jua mimi nalingia usiku na nitakukomesha. Pumbavu.
Mama. Mama.
Suzi. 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 Mungu wangu. Suzi. Suzi.
Suzi, Suzi. Suzi, Suzi. Mshike huko, mshike, mshike.
Mama. Ni nini? Mbona uko kama halawa? Unaenda unarudi, unaenda unarudi. Kuna nini? Unatutishia?
Naomba uniache Sara. Kuna mtu amenivuruga. Na tena ameakanyaga na si kidogo. Naona yeye anaringia jua. Sasa mimi naringia giza. Nitakuja kumfanyia kitu iko. Hamna.
Hivi usiende kuroga.
Nitaenda, lazima nimkomeshe.
Habari yako.
Salamu.
Unajua katika hichi kijiji mimi ni mmoja kati ya watu wema, na desturi ya watu wema husema ukweli. Nashukuru nimekutana na wewe hapa, kwa hiyo niko tayari kukuambia ukweli, ila katika yote ambayo nitakayokuambia yanahitaji maamuzi na kujikaza kama mtoto wa kiume. Nikwambie tu ukweli mchungu, ni bora ungefanya maamuzi mapema uende ukamchukue mwanao Suzi, maana Sailata sio mtu mzuri kabisa, na ukiendelea kumwacha ache atakuja kumuua. Haki ya Mungu mimi nakwambia. Kwa hiyo nikaona nije mapema nikufikishie hizi taarifa kabla hujapata msiba. Kwa hiyo ndugu yangu, fanya maamuzi katika hili. Mimi yangu ni hayo tu.
Umemaliza? Na kuuliza umemaliza?
Mbona kama ugomvi tena?
Sio ugomvi. We bwana mdogo unakera sana wewe. Unajua we Chenga ni mtoto wa kiume, lakini una vitabia tabia fulani, yani umekuwa kama binti. Palipobakia sasa hivi ubadilishe mavazi uanze kuvaa vijora. Mtoto unakuwa mnafiki mnafiki bwana. Sasa hayo mambo yanakuhusu nini Chenga? Labda tu nikupe angalizo kitu kimoja. Kaa mbali na familia yangu. Mimi sitaki hizo tabia zako za kike. Hayakuhusu. Hayakuhusu kabisa. Yule ni mtoto wangu mimi. Kweli kimpata lolote wewe unahusika na nini? Kaa mbali na familia yangu. Wewe Chenga, pilipili wewe hujakula, unawashwa washwa nini? Eh? Mbona unakuwa kama sigara kali, unawashwa nyuma, unawashwa mbele, yaani ueleweki kabisa. Sasa naomba unisikilize. Yule Suzi ni mwanangu mimi. Na katika familia yetu wewe hatukutambui. Wewe sio mjomba wangu, sio mwanangu, sio mtoto wa ndugu yangu, yaani hauhusiki lolote, hata kabila hatufanani. Na tabia ndo kabisa, jinsia zetu ndio kana jinsia yenyewe kwa bahati mbaya. Kwa hiyo huo ujinga wako, umbea umbea wako, unafiki unafiki wako wafanyie watu wengine. Mimi sitaki unizoee. Achana kabisa na familia yangu. Nafikiri utakuwa umenielewa.
Ni sawa unavyosema. Mimi sina undugu wowote na mwanao wala wewe, lakini panapotokea msiba huwa tunajumuika wote wanakijiji, na ndio maana mimi